Reli ya kati nchini Tanzania ni reli kongwe zaidi ikiwa imebeba historia kubwa tangu enzi za ukoloni. Reli hii sasa ina taswira mpya na ya kisasa, Standard Gauge Railway, yani SGR. Katika kipindi chetu cha kwanza cha Songa na Samia, tunaangazia maendeleo na utekelezaji wa mradi huu wa reli ya SGR. Hii ni Songa na Samia. SGR ni miongoni mwa miradi ya kimkakati iliyoanza kutekelezwa kwa asilimia 36 na serikali ya awamu ya tano. Utashi wa kisiasa na dhamira safi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan iliona umuhimu wa kuwekeza nguvu, akili na rasilimali ili miradi hiyo isikwame hata hatua moja.
Serikali itaendelea kutekeleza miradi hii ya kimkakati ili kuwa na miundombinu imara itakayochangia katika ukuaji wa uchumi pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji.
Mradi huu wa SGR unasimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC. Mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa anapongeza utashi huo wa kisiasa wa Rais Samia.
Nchi yetu tangia tupate uhuru, it's a big sacrifice kwa taifa. Ni big sacrifice, ni maamuzi magumu sana kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda, na hasa kwa kuangalia kizazi kinachokuja.
SGR ni mfumo wa reli unaojengwa nchini ili kuiunganisha Tanzania na nchi jirani kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi bandari ya Ziwa Victoria jijini Mwanza na kisha Rwanda, Uganda, Burundi, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya mwaka 2023, Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutekeleza ahadi yake kwa Watanzania na kusimamia mwendelezo wa ujenzi wa reli ya kati ya Tanzania Standard Gauge Railway ama SGR. Mradi huu ulianza Aprili mwaka 2017 ukilenga kupunguza gharama za usafiri, kupunguza muda wa kusafiri, urahisi wa ufikaji huduma mbalimbali za jamii na uwezeshaji wa biashara kati ya Tanzania na nchi za jirani. Reli ya SGR ni miongoni mwa miradi mikubwa zaidi katika historia ya Tanzania na Afrika Mashariki, ikigharimu dola za Kimarekani bilioni 10 ambayo ni sawa na fedha za Tanzania trilioni 23.3. Serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan imefanya juhudi za kufikisha reli kwa takriban Watanzania wote. Reli ya SGR inapitia miji ya Dar es Salaam, Morogoro, Makutupora Dodoma, Tabora, Isaka Shinyanga, Mwanza, Rusumo Kigali Rwanda, Bujumbura nchini Burundi, Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kampala nchini Uganda.
Ya kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake zote ambazo amezifanya. Lakini sasa tunavyozungumza ni kwamba kipande almost 100%, tuko asilimia 98.7. Na sehemu moja tu ambayo tumebakiza kwenye ujenzi ndio ujenzi ule uone unaendelea kuingia bandarini na zile overpass mbili zile. Kwa ujenzi kwa maana tumeshamaliza kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Lakini unajua kulikuwa na vipande vingine, kwa mfano kipande cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma Makutupora ambao tulikuwa asilimia 96.01, wakati anaingia kwa asilimia 66. Lakini kuna vipande vingine ambavyo vimeongezeka sasa. Kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora Tabora Isaka, Isaka Mwanza, then tuna kipande kingine cha kutoka Tabora Kigoma. Vyote hivi vina wakandarasi wanaendelea na kazi. Na sasa hivi tunafanya manunuzi kwa kipande cha saba cha kutoka Uvinza kwenda Msongati ambao kinaunganisha hichi nchi mbili, ambao baadaye tunafanya extension ya kwenda Gitega then Kindu DRC. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais, political will. So mambo haya makubwa yanahitaji mapesa mengi, huwezi ukayafanya tu hivi kwa kutamani tamani. Lazima kuwepo na strong political will ya kusema kwamba tunaendelea mpaka kieleweke.
Ujenzi wa reli ya Standard Gauge umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na ina jumla ya kilomita 1596. Sehemu kuu ya reli ya SGR inayosubiriwa kwa hamu na wananchi ni kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Kipande hichi kina kilomita 300.
Mimi naitwa Naima Omari Rajabu. Nafikiri tulikuwa tuna hamu kubwa sana wa ujio wa treni ya kisasa, kwa sababu hizi treni ambazo zamani zilikuwa zina changamoto kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanasafiri wanakaa siku tatu siku nne wanaenda, hata ile kama wengine mjasiriamali wafanya biashara kwa mfano, tuna hamu ya kwenda pengine kutufanya biashara, utakuta biashara saa nyingine mfumo wa biashara unakuwa mzito kutokana na hali ya usafiri. Kama treni mpya ikishakuja kwa sasa hivi, mimi naona hata mfumo wa biashara ni wa uchumi itakuwa nayo maendeleo yatakuwepo makubwa sana, kwa sababu watu watakuwa wanasafiri kwa wakati na wanarudi kwa wakati, kwa sababu usafiri utakuwa hauna changamoto tena. Yaani tunaiomba na tunashukuru, yani ije na tunaamnayo sana ije.
Treni inasaidia. Treni inasaidia kwa hasa tena kama hii mwendo kasi kianza kwa sasa yenyewe inaenda na muda. Shapu kwa haraka unaweza ukafanya mambo yako unakokwenda ukarudi ukaendelea na shughuli zingine ambazo zinahitajika.
Fursa nyingi, mimi niseme hasa Watanzania wengi ni wajasiriamali, wafanyabiashara. Wanatoa bidhaa hapa na hasa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio vitu vingi vinaingia kupitia bandari. Watafaidika Watanzania na majirani wa nchi zetu, nchi jirani. Watakuwa wanachukua mizigo na watakuwa wanaipeleka kwa wakati na biashara itakuwa.
Ukiangalia 2027 tuna mashindano ya kushiriki AFCON. Kwa AFCON itatusaidia kwa watalii. Na watalii inabidi waje kwa haraka, waende kwa haraka pia kwa sababu watakuwa wanatoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine. Na pia treni itatusaidia sana kwa weledi mkubwa.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, kwa sababu matarajio ya wengi yalikuwa kwamba uongozi wa wanawake kwamba vile hauwezi kufanya kitu, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Yaani tena tunaweza, sio kwa kidogo, tunaweza sana, kwamba hata sekta zingine zikipewa uongozi, yani wakitaka kuwaweka wanawake kwenye sekta yote ya uongozi, wawaweke tu, wasiwe na shaka, kwa sababu mama amefanya makubwa akisaidiana na viongozi wenzake kama waziri mkuu, makamu wa rais. Kwa kweli namshukuru sana kwa hatua aliyoifikia. Watu wengi walijua kwamba hivi vitu vitalala, kwamba marehemu ameondoka, mama akishaingia madarakani, wanawake hawawezi. Lakini mama ameonyesha kwamba wanawake wanaweza, miradi inaendelea, tena inaendelea kwa kasi ya ajabu.
Ujenzi ulianza Aprili 2017 na unaendelea kwa kuweka nguzo pamoja na mataruma. Habari njema ni kwamba tayari kipande hiki kimekamilika na majaribio yamefanyika. Stesheni ya Dar es Salaam ina square mita 13,500 ambapo itaunganisha usafiri wa BRT na usafiri wa reli. Kwa hiyo mtu akishuka tu anaweza kuchukua taksi, kwani kutakuwa na eneo kubwa la kuegesha magari ambapo wataweza kupanda mabasi au magari ya kawaida. Lakini pia mtu anaweza kuamua kuondoka na mabasi ya mwendo kasi.
Kwani tunakuwa na mastation makubwa? Kwa sababu tuligundua kwamba sehemu ya kuwa efficiency kwenye mambo ya reli, ili muweze muwe na reli ambayo haitegemei ruzuku kutoka serikalini, kwanza kuyatumia maeneo yenu vizuri. Kwa mfano kama hapa nafikiri mmeona kila sehemu pale kuna sehemu za mabenki, kuna sehemu za mini supermarket, kuna sehemu za vioski, kuna sehemu ya restaurant, kule juu tuna restaurant mbili. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hii itakuwa ni business center rather than just a station. Watu watakuwa wanafanya biashara hata kama treni haipo. Na hicho tulikuwa tunakitaka kwamba whether kuna treni hakuna treni, TRC inatengeneza pesa. Na kama tunaweza tukafikia sehemu kwamba operating costs zetu tukazilani kwa sababu ya real estate, Maana yake tutakuwa kwenye hatua nzuri sana kama reli ambayo itajitegemea badala ya kutegemea ruzuku kutoka serikalini.
Kila kituo kidogo na kikubwa kimewekwa miundombinu ya kisasa na rafiki kwa watu wote, wakiwemo wenye mahitaji maalum.
Mifumo yetu ya mawasiliano, njia yetu pamoja na vifaa tulivyonunua vimekidhi viwango. Kwa ufupi, station zote zimekamilika kwa 100% kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Unapoona chini hapa, hii ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa macho wasioona. Kwa hizi ni alama. Kwa akitaka kuingia chooni moja kwa moja atatumia alama hii kumpeleka mpaka chooni. Tukisema tumejenga station hizi kwenye state of art, hii ndo maana yake. Tumezingatia viwango vyote vya kimataifa ikiwemo na walemavu kuweza ku-access jengo hili bila kuhitaji usaidizi mkubwa.
Mradi huu unatarajiwa kuleta manufaa tele. Miongoni mwa manufaa hayo ni uwezeshaji wa biashara, kuchagiza shughuli za kiuchumi, kurahisisha shughuli za kitalii, kuimarisha mahusiano ya kikanda na kupunguza muda wa safari.
Kwanza, gharama za uendeshaji. Matumizi ya umeme sio sawasawa na matumizi ya injini inayotumia diesel. Matumizi ya umeme ni gharama ya uendeshaji inapungua sana. Hilo la kwanza. La pili, mwananchi atafika sehemu anayotaka kwenda kwa wakati mfupi mno mno. Kama inakadiriwa chini ya dakika 100 mtu atatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na tuna experience masaa yasiyopungua 3.5 4 kwa barabara Dar Moro. Kwa hiyo naamini kabisa manufaa yake ni makubwa sana.
Mbali na manufaa hayo, mradi huu umesaidia kuongeza ajira na pato la taifa, kwani hadi sasa SGR imetoa zaidi ya ajira 30,000 za moja kwa moja na ajira zaidi ya 150,000 zisizo za moja kwa moja. Ajira hizi zimezalisha pato la jumla ya shilingi bilioni 358.74. Miongoni mwa wanufaika ni madereva wa treni ambao wameweza kupata ujuzi zaidi wa reli ya kisasa na uendeshaji wake.
Lakini mafunzo haya niliyopata yalikuwa ni mafunzo kwanza na experience ya kuendesha. Kwa kwangu yamenipa urahisi tu. Kwa sababu gani? Nimekwenda kwenye umeme moja kwa moja kuutumia kuzalisha mwendo. Tofauti na huko nyuma ulikuwa unasoma vitu vingine ambavyo sasa wewe zao lako la mwisho ni mwendo. Sasa hapo unakuta umeme upo, wewe unaanzisha mwendo. Kwa hiyo ndio raha yake, yani ya mafunzo yamekuwa kwangu ni mazuri mno.
Mimi na uzoefu wa miaka zaidi ya 25 katika upande wa operation ya vichwa vya treni. Katika uzoefu wa kuendesha ile kule na hii tofauti. Hii kidogo imekuwa simplified zaidi. Vitu vingi vya wadereva vimepunguzwa sana ile shughuli ya kule kuhangaika hangaika mpaka unaanza kuja kuwa dereva kuliko huku. Huku unafundishwa katika mfumo ambao unaeleweka, na vile vile kwa sababu sisi tayari tushajua udereva ni nini, inakuwa ni rahisi.
Shirika la Reli Tanzania limepokea injini au vichwa vinne vya treni ya umeme na mabehewa zaidi ya 60 ya abiria. Injini za umeme zilizonunuliwa hivi karibuni zina kasi ya juu ya kilomita 160 kwa saa.
Tutakuwa na treni mbalimbali. Kuna treni za express, maana ikitoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro unaweza kusema Kilosa kwa sababu ya watalii kwenda Mikumi, kwa sababu pale ni kama kilomita 22, 23 nafikiri kuingia kwenye lango lile. Kwa hiyo inaweza katoka hapa Morogoro, Kilosa, Dodoma, au inaweza katoka hapa Dodoma, I mean Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Kwa hiyo tunategemea mizigo tutaanza tupo connected na Dodoma. Kwa hiyo maana kwa maana nyingine ni kwamba hii ya kutoka Dar Morogoro inaweza kaanza bila ya kutegemea ujenzi wa bandarini. Sasa tunavyozungumza kule kwenye meli imeenka inasubiri kuingia tu hapa. Ina vichwa vitatu na mabehewa 27. Kwa hiyo yakishaingia nafikiri kuanzia kesho yani time inaweza kaingia. Tutakuwa na vichwa vinne. Hivi vinatosha kuanza kwa hapa safari za hapa za Dar es Salaam Morogoro. Kwa hiyo lakini vile vile tuna treni za nyoko ulizosema za chongoka, zile chongoka. Zitaanza kuingia mwezi wa March. Itaingia moja, then tutafuatia mwezi wa April 2, then Mei 2, mpaka Oktoba itaingia moja, lakini hapo zitaanza kuingia mbili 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 mpaka tukaenda kumaliza.
Kipande cha pili cha utekelezaji cha SGR kinahusisha kituo cha Morogoro hadi Dodoma, Kilomita 422. Hichi ni kituo cha Dodoma ambacho ni mojawapo ya vituo viwili vikubwa kuliko vituo vingine. Utekelezaji wa ujenzi ni asilimia 96.01 hadi sasa.
Utekelezaji wetu wa awamu ya kwanza ya kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, stesheni hii ndo kubwa kuliko zote ambazo zitajengwa katika section hii ya awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Ina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Ina parking space ya magari 163 na pia ina level 3. Jengo hili sio tu kwa ajili ya abiria, pia ni kwa ajili ya biashara. Kuna rental places au sehemu za kukodisha 33 ambao kuna sehemu za mabenki, kuna sehemu kwa ajili ya migahawa, kuna sehemu kwa ajili ya shops na local vendors ambao wanaweza wakafanya kazi maeneo haya. Hii ndio station pekee ambayo tunaweza tukahudumia tukapakia katika treni mbili kwa wakati mmoja. Tuna platform ambayo ina track tatu, mbili dedicated kwa ajili ya kupakia abiria ambazo kuna platform mbili na moja ni transit.
Ili kuwa na uendelevu wa mradi, usalama na uhakika wa safari ni muhimu. Uhakika wa safari unapatikana kwa kuwa na treni nzima, safi na umeme wa uhakika. Kwa kuzingatia hilo, mradi umehusisha ujenzi wa karakana.
Kwa hapa sasa hivi tulipo, tupo eneo la Marshalling Yard Ihumwa, ambalo ni karakana ya reli kwa ajili ya matengenezo ya vichwa vya treni, mabehewa, kuosha treni na operations zingine za reli katika eneo hili la Marshalling Yard zenye urefu wa kilomita 28. Pia tuna majengo 27 ambayo yako dedicated kwa function tofauti tofauti. Tuna majengo kwa ajili ya matengenezo ya vichwa vya treni, tuna majengo kwa ajili ya matengenezo ya mabehewa, tuna majengo kwa ajili ya kuoshea treni, tuna training facility kwa ajili ya kutrain madereva wetu na staff wengine. Tuna control buildings na technical buildings tofauti katika eneo hili.
Awamu ya sita ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweka historia barani Afrika. SGR ni reli pekee ya kilomita 2010 inayotumia umeme na kufika kasi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa maana hiyo, usalama wa abiria na wapita njia umepewa kipaumbele kikubwa.
Swala la usalama kama mlivyoona pale, nafikiri tumefence reli yote. Na kwenye reli safety ndio the first. Yaani mambo mengine sio ya kutengeneza pesa yanafuata, lakini safety kwanza. Why? Kwa sababu unapoona treni moja inaondoka inachukua watu zaidi ya 1500, 1600. Kwa hiyo ikitokea lolote lile, maana yake kwamba kuna maisha ya watu. Kwa safety ni muhimu sana. Na pamoja na kufence, hatutaachia tu kufence. Tutakuwa na patrol, tutakuwa na watu ambao wanakaa maeneo ambayo tunajua ni vulnerable, kuhakikisha kwamba reli yetu mpaka watu watakapo waingia kichwani kwamba tuna mdudu tofauti sasa hivi ameingia nchini.
Madereva wa treni nao wanakiri umuhimu wa jambo hilo.
Upande wa usalama, kwa upande wa vichwa vya treni vya zamani na vya huku ni tofauti kidogo, japo kuna kanuni kama zinataka kufanana na za kule. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kwa imeshikilia hii handle ya driving, kwa tuna touch touch. Sisi tunaita kile kitu kinaitwa yani tunaita na touch biometric. Hii maana yake kwamba na yani ni kwa sisi kwa kule tunaita dead man pedal, kwa tunakanyaga kwa mguu. Sawa, lakini hii imekuwa simplify, imekuwa electronic zaidi. Tunatumia mfumo unaitwa biometric touch, na maana yake kwamba inakusense kwamba uko live, uko hai, hujafa. Maana ukifa, protection ya gari ina second 20, gari ina apply emergency brake, inasimama kwa ajili ya usalama.
Reli ya SGR iliyopewa kipaumbele kikubwa na Rais Samia Suluhu Hassan italeta mageuzi makubwa kwenye urahisi wa usafiri na muhimu zaidi, uchumi.
Nimekuwa nikisikia mabadiliko ya tarehe za kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa kweli wananchi wamechoshwa na vijisababu. Wanataka kuona reli ikifanya kazi. Sasa naelekeza ifikapo mwisho wa mwezi Julai 2024 safari ya reli ya SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza.
Hatimaye safari hasa za Dar mpaka Morogoro zitaanza rasmi hivi karibuni. Kuwa nasi tena siku nyingine kwenye Songa na Samia.